Diamond Platnumz kamtumia Meek Mill kama mfano wa kujifunza. Unaambiwa msanii Diamond Platnumz ametumia mfano wa Meek Mill kama darasa kwa wachambuzi wa mziki Tanzania, akisisitiza umuhimu wa kuwa na uelewa mpana kuhusu mikataba ya mziki. Kupitia Insta story yake, Diamond Platnumz aliweza kuchapisha taarifa iliyokuwa inaonyesha jinsi Meek Mill alivyoathirika kimapato licha ya kufanya kazi kwa zaidi ya miaka 15 akipata asilimia 13 tu ya mapato yake kabla ya kuwa msanii huru aliyejitegemea na kumiliki kazi zake zote kwa asilimia 100. Mshikaji wetu Diamond Platnumz ameendelea na ameenda mbali zaidi kudai kwamba Diamond akampatanisha taarifa hiyo na ujumbe mahususi kwa uchambuzi wa mziki nchini, akieleza Diamond kwa kudai kwamba kuna somo kubwa hapa kwa wachambuzi wetu Tanzania kujua uhalisia wa biashara za lebo zikoje, ili kujua mtu anapokuwa yupo kwa mkataba wa kinyonyaji ama mkataba wa fair deal. Inasaidia kuichambua wachambue kwa kusaidia na kujenga industry. Aliweza kuchapisha Diamond Platnumz wakati akitolea mfano wa kwamba msanii kama Meek Mill aliweza kufanya kazi ya mziki kwa zaidi ya miaka 13, lakini katika mkataba wake alikuwa anapata asilimia 13 tu. Baada ya kuwa msanii huru ndipo ambapo akaanza kujitegemea na kumiliki kazi zake zote kwa asilimia 100. Hayo yote ameweza kuyajibu Diamond Platnumz baada ya tuhuma ambazo zilikuwa zinamtuhumu kwamba record label yake ya WCB Wasafi imekuwa ikichukua asilimia kubwa za wasanii japokuwa wanafanya kazi kubwa. Kwa mjibu wa wachambuzi wa muziki hapa Tanzania, wanadai kwamba kwenye record label nyingi sana hapa Tanzania zenyewe zinachukua asilimia kubwa kuliko msanii anayefanya kazi hiyo. Kwa mfano ukichukua WCB, basi wao msanii ili aweze kusaidia, basi wao wanachukua asilimia 60 na yeye anachukua asilimia 40, na kwa asilimia 40 wao kudai kwamba haitoshelezi kwa kuwa itamlazimu msanii aweze kujibrand, lakini pia aweze kufanya promotion, hivyo pesa hiyo haitoshi, na ndio maana wengi wanavyotoka kwenye record label hiyo wanatoka, na ndipo wanalalamika kudai kwamba walikuwa wananyonywa. Hivyo nitakuwa ujue mikataba ya kinyonyaji na mikataba ambayo ni fair deal, aliweza kuzungumza Diamond Platnumz.